Kwa fiti. Yeah.
Kipi ambacho umekiona cha tofauti kunako mchezo wa leo, lakini pia na michezo tofauti ambao umetoka nyumbani Kenya?
Tofauti nimeona mashabiki ni wengi sana kulinganisha na timu za Kenya. Yeah.
Sehemu ipi katika mchezo mliwawini wapinzani wenu? Kwa sababu goli 6 sio kitoto mzee.
Inategemea venye pia mkufunzi amekuwa pia na venye tumekuwa tukifanya mazoezi. Yeah. So alituambia pia tusichukulie game kimzaa, lazima pia tujitume tu. Alafu pia sisi pia player wageni pia lazima tuonyeshe pia tunataka kucheza.
Unaonekana mzee kama ulikamia sana.
Sorry?
Ulionekana kama ulipania sana mchezo wa leo.
Si vile hivyo sana kabisa.
Onyango, watu wengi waliponda sana usajili wako, wakasema kwamba aina ya ndevu ulizoweka, wakasema kwamba umri umepitiliza.
Yeah.
Unawaambia nini sasa mara baada ya leo kufanya performance nzuri katika mchezo wa leo?
Mi sina kitu naweza waambia, kenye naweza waambia tu wazidi tu kuangalia na bado wataona tu mchezo mzuri.
Kuna vitu vingi kuelekea msimu mpya wa ligi kuu.
Ya, kulingana na venye pia mkufunzi ako na malengo yake, pia lazima pia nijikakamue ili pia mashabiki wafurahi.
Mapokeo ya mashabiki unayonaje?
Si mbaya, nashukuru sana, walinikaribisha vyema pia nashukuru sana.
Onyango, Tanzania kuna mashabiki wengi viwanjani wanahudhuria uwanjani kuliko michezo Kenya. Kwako pressure ilikuwaje kucheza kwenye mashabiki wengi kama hivi na kwa mara ya kwanza unacheza Simba?
Siwezi sema kumekuwa na pressure hivyo sana, sababu pia nimeshacheza na game na timu ya national team ya Kenya, tukicheza na timu ya Ghana pia umati pia ilikuwa tu kubwa hivi. So siwezi sema kulikuwa na ile pressure sana, ishazoea.
Katika mechi ulizocheza, hii unahisi ni mechi yako ya ngapi ambayo ilikuwa na mashabiki wengi uwanjani?
Naweza sema ni mechi ya tano kucheza hivi kuwa na mashabiki zaidi ya 60,000 hivyo.
Unazungumziaje quality ya wachezaji wa Simba ukilinganisha na Gor Mahia ambako umetoka?
Siwezi penda kulinganisha, lakini saa kenye naweza sema ni nafurahi sana kuungana na wachezaji wa Simba ambao pia waliweza kuchukua hiyo ubingwa wa msimu uliopita, sababu pia kumekuwa na tuseme wachezaji wenye wamekuwa hapo wamekuwa ni wale walio juu, pia mimi naweza kuja kuwaunga, tuendelee hivyo pia kabisa hivyo.
Uwepo wa Kahata na Kagere ambao umecheza nao Gor Mahia unaweza kukufanya kwamba usiwe na upweke?
Ya, nashukuru sana sababu pia umejua kila mahali ukienda, ukiweza kuwa peke yako inaweza kuwa ni vigumu, lakini hapa nimekuja, nimeshukuru, nimepata player wenye nilikuwa nao Gor Mahia, pia wamenikaribisha vizuri, nashukuru sana.
Sina.